Mara nyingi sisi wanadamu tuna tabia ya kukumbuka machache yanayotusumbua na kututabisha na kutuhuzunisha, lakini pia tunasahau fadhila nyingi na neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Tabia hii imetajwa wazi kabisa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu ni mtovu wa fadhila kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana ni mwenye kukumbuka misiba na kusahau neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha. Mmoja katika wema alikuwa, ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, amepata mtihani, bali ni mitihani katika nafsi yake na mwili wake. Kwa hivyo yeye alikuwa ni kipofu, lakini pia ni kipara, ina maana haoti nywele katika mwili wake, lakini pia alikuwa ni mlemavu wa miguu na mikono, lakini pia alikuwa na mtihani wa ukoma. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, daiman wa abada walikuwa watu wakipita karibu yake wanamsikia anasema, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathira min khalqihi wa faddalani tafdila au wafaddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba amemkinga, amemwepusha mengi ambayo amewapa wengine, na akamfadhilisha yeye kwa neema nyingi ambazo ni neema na fadhila zitokazo kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika watu alipita karibu yake na kumuuliza, wewe fulani, wewe una mitihani yote umeibeba katika nafsi yako na mwili wako, ni kitu gani ambacho umeepushwa au umekingwa au umepewa afya kuliko wengine ambao leo wanatembea wakienda wakirudi, mbona unasema hayo? Akasema, waihaka, ole wako, alam yaj'al lillahu lisanan dhakira, hivi hauoni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa ulimi ambao wenye kumtaja na kumkumbuka, wa qalban shakira, na moyo ambao ni wenye kushukuru, lakini pia wa badanan ala albalai sabira, na mwili ambao unastahimili unavumilia, lakini pia ni wenye subra katika mitihani mbalimbali. Wangapi kati yetu ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, leo anapata homa tu au anapata mafua tu, basi atatukana, atasahau kwamba yeye ana watoto, ana kazi nzuri, ana mshahara, ana mke mzuri, ana nyumba, ana gari, labda ana mali nyingi, neema nyingi zimemzunguka, neema ya amani, neema ya kupendwa na watu, neema nyingi anaogelea ndani yake. Pia homa tu au presha tu au kisukari tu au maradhi fulani tu yanamsahaulisha yote, anaanza kutukana hili na anasahau kumshukuru Allah subhanahu. Ndio maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu ni mwenye kukumbuka misiba na kusahau neema na fadhila na afya na neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amempa. Kwa hiyo usiwe ni yule ambaye unakumbuka machache ambaye anakutatiza, lakini pia wakati una hayo machache umeogelea katika mengi ambaye yanaweza kuwa ni furaha kwako, na tena ukaeneza wewe mwenyewe furaha kwa wengine na amani na utulivu na upendo. Zingatia sana hii aya, innal insana lirabbihi lakanud. Umejua maana yake, lakini pia umepata tafsiri na kisa ambacho kinahusiana na aya hii. Zingatia sana, lifanye kazi mkono kwa mkono hadi uponi. Sema alhamdulillah, alhamdulillah.